Msiba wa kifo ndiyo husalia tukio lenye uchungu kwa mfiwa anapopoteza mpendwa wake wa karibu sana na kumpa mawazo chungu nzima asijue la kufanya. Unapopata msiba, suala la gharama huyeyusha mipango yako kutokana na mahitaji yake, kwani vyakula, sanduku, magari na kadhalika huhitajika ili kukamilisha mazishi ya mwenda zake. Katika kijiji cha Lukhokho, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, tunakutana na familia ya Truphena Imbenzi ambayo inapitia hali ngumu wakijitahidi kukamilisha mazishi ya mpendwa wao.
Siku ya leo tasema ni asante. Mungu ako na sababu ya kuitenga siku hii kwa kuwa harusi ya mwisho ya mama yangu. Bwana asifiwe. Niko na huzuni rohoni sana, hata sijui nitaanzia wapi, lakini najua ya kuwa Mungu yupo.
Familia hii inasema mafunzo aliyowapa kabla fariki yanasalia kuwa kumbukumbu, kwani alihakikisha amelainisha mienendo yao.
Na atazidi kutupigania kwa yote tutapitia. Bwana asifiwe. Mama yangu alikuwa mama mzuri sana. My mother was a teacher. She taught me English. She taught me to be a bright girl. That is why I'm who I am at the moment. Mama yangu nampea maua. Najua umbali tumetoka. Hata masomo yangu. My mom took the lion's share. Kila kitu kwa maisha yangu. My father left me while I was still too young. I was only 13 years old when my dad died. Wakati huu mamangu amekufa, mimi niko kwangu, niko na watoto. Mama ameniwacha bila kujua kwamba ananiwacha. Bwana asifiwe. Ni njia ya kila mtu, lakini ni ngumu.
Kwa majina naitwa Samuel Lubale, nimeoa kwa hii familia na sio mara ya kwanza kuja hapa, nimekuja mara mingi. Nimeoa msichana anaitwa Jessica.
Wale wote wamekuja kutusaidia kuomboleza matanga ya mama na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namkumbuka ile siku nilikuja kwa hii boma na nikapatana na mama. Alikuwa mama mwenye furaha, mama mchangamfu sana. Alinikaribisha akatuandalia chakula. Sitawachosha na mengi, bali wacha tu Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na kwa hii boma sisi tuko na Jessica. Na Jessica ni mtu mzuri sana. Ni mtu anatupenda sisi wote, hana ubaguzi. Hata ukiangalia ndugu yangu vile anakaa na vile watoto wake wanakaa, utajua kwamba hii familia Jessica anaiweza kuishika na mikono yote. Na mimi nasema hivi, aendelee tu hivyo. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Mlembe Lipkana. Mewa John Mnyenyi Burudi, sister-in-law to in-law Jessica. Tulimpenda mama, lakini Mungu alimpenda zaidi. Rest in peace, lovely mom.
Rwali abetsere khutira omukoye munda serikali yashosi balili kharamu lembe bosi. Ese mama namumanyakho muda kula nokhubukula Jessica khwitsa mulwanyi wefu khumenya naye. Yaberekho mama omungwana, mama very encouraging, jovial, mama we imbakha mokhupanga imbakha onyala khupara mama we khwibula, lakini wakhwibula tsa omukoko khumenyanga naye. Kho yaberekho mama omungwana nasama nyingi tawe. Ese khumera bari Felix Burudi Lumnyenyi.
Mimi nimeungana na hii familia for the last 10 years. Nilichukua msichana anaitwa Jessica Bahati, ndio wife yangu from 2014. Mama tumekuwa tukiwasiliana sana upande wa simu.
Hapa sijakuwa nikikuja kila wakati, nimekuja ni kitu inaweza hesabika. Siwezi kusema nimefikisha idadi ya kama 10. Mimi tangu nianze kukaa na msichana, hakuna siku tumekosana na mama. Mama nyama na kufiala nende mwana weshikoko babetsanga bayambana kabisa. Ilikuwa yolukhasi onye khunyola hata mufano khuli mubula khutsiana ure mama nakhufyala aundi abile omukokani kholekho eshindu shili shimayanu ama chelela alwanyi. Mama uno wakholakho elikhuwa lienya khubola endi mwoyo kwanje kwatunya ta. Mzee amekuwa hapa, mama amekuwa hapa, wametembelea mama akiwa mgonjwa. Last year nimetoka Nairobi, nimekuwa na likizo ya 21 days, nikawa hapa nyumbani, nikasema hapana. Mama, kulingana na venye nasoma magazeti kutoka mwanzo, unajua tangu mwaka jana tumekuwa nikisikia mama ni mdhaifu kila wakati, simu simu nini, mambo na kufadhili shilingi hapa kuendelea na matibabu. Nikasema hapana, acha nikimbie huko huko Bushu, huko milimani, huko Kubasali, niende nione mama anaendelea namna gani. Ndotola munzu mulia nakonye khumulwale khula nenzibulwa ta. Hapo narudishie Mungu pia shukurani wakhulindira bandu bali close to us. Mama sauti ni yake, lakini mwili sio yake. Akakuja polepole polepole, alikuwa anajishikilia na bakora. Akaniambia msiani wanje uri ndita nakharabu ati ndalwala. Nikamwambia pole. On 27 nilikuja na auntie, nilikaa hapa for kitu kama 4 hours. Nikamwambia wacha Nyasaye la bala nawe utapata nafuu. Sema ni asante. Wasebula nerula munzu muli yari basanje banyole emirembe. Bitsukhulu bakhaba hano otsirire khwikhala nomukoko wanje bulayi. Nikaondoka. Sasa ile kitu imeniuma sana, nikasikia uchungu. Tumekuwa nyumbani wiki 3, tukaondoka kurudi Nairobi New Year. Endeta mwika kuno kubura mama niyambushe ni kama uri kushilana, huyu si wa kutuondokea hivi karibuni. Kulala Nairobi siku ngapi? Moja tu. Tukapokea simu asubuhi, kuna mjukuu anakaa kwa hiyo boma anaitwa ule mtoto wa Tyson Opasia Ngatia ambaye tulizika pale hapo nyuma. Kapiga simu ati sasa hapa hatujalala. Uko Nairobi? Na simu ya mapema kama hiyo ni simu ya dharura kwangu. Si ndio ndoto ya huyu. Wote tukaamuka na hakuna mahali inaenda. Huwezi ambia msichana iko hivi na hivi na hivi. Ndakukulira huwa mshughuli. Isizani Mungu ambaye tukando hivi. Msichana anaenda job, ana report on duty, it was on Monday. Nikabaki na mtoto, nikamwambia huyu usipeleke daycare venye niko nitabaki na yeye. Si kesho ndo na report kazi on 7th. So tarehe 6 hiyo. Kwa Jumatatu asubuhi, msichana akaenda job, mama alikuwa amenungunika kwa simu asubuhi akasema, "Hey, mimi mwili yangu inauma." Tasaranga. Na ni kwa simu anaambia msichana wake, mimi nimeteka tu heli. Mhadra kwa expert. Hiyo ndio ilikuwa maneno yake ya mwisho. Msichana vile alienda job 30 minutes hivi akarudi, ameingia na ringtone, nashindwa nini? Kwani ameenda kazi akaambiwa venye umeenda nyumbani umeoverstay, umechujwa job? Mamangu ameondoka. Nilisikia uchungu. Lakini mama kulitingira, mnajua vile January inakuanga na challenges. Mambo na shilingi kutoka Nairobi kuja nyumbani, ile kushirikiana hadi leo. Mungu ailaze roho ya mama mahali pema. Asanteni.
Kama ilivyo kawaida ya waombolezaji wanavyomsifu mfu, ndugu wa marehemu hawakosa la kusema, wakiahidi kuwasaidia wanawe marehemu.
Nashukuru Mungu kwa wakati huu kwa kuacha kazi zenu moja mkatusaidie kwa hii msiba ya mama yetu, tukamsindikiza vyema. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina ni Jane Molenje. Ninaongea kidogo kuhusu mama yangu. Mama Truphena alikuwa mama mzuri sana. Huyu mama wakati alikuja kwa boma yetu, alikuwa mama ambaye tulikuwa tunakaa naye pamoja. Alikuwa mama ambaye unaenda huko anajua mtoto amekuja. Sisi tulilelewa pamoja.
Ilikuwa Ambrose ndiye alikuwa ananifuata. Tulikuwa tunachanganyikiwa hivyo kwa sababu baba hakutaka au watoto ati wa fulani na hao wa fulani. Tulilelewa pamoja kama mtoto wa mtu mmoja. Sasa kwa saa hii Ambrose, wewe ndio umebaki kichwa, lakini si kichwa ati ni hapa, ni kichwa ambayo utalea hao watoto wengine wamebaki, na ukijua ya kwamba uko na familia yako huko Maira ambayo kule ulizaliwa, ukijua kwamba sisi wote ni watoto wa Molenje. Sisi tunajiitanga Molenjes, na Molenjes we are in the one family and we are one thing. Hatunanga ubaguzi. So mtu akikuja kuambia hapa ati mama amekufa, mumekuwa yatima, she's lying. Kaa ukijua ya kwamba mama ako hapa na hakuna mtu atakuja kutoka nje aingia into the Molenjes akuja sema ya kwamba you are wayatima. Kaa mkijua ya kwamba this is your brothers, this is your sisters. If you have something that is you are not right on your side, come and consult us. We are here for you. Ni hayo tu na Mungu ambariki.
Mimi nitasema hivi kwa dada zangu, ndugu zangu, nitawaambia pole na nitajiambia pia mimi pole, kwa sababu mama alikuwa mama wa sisi wote, na mama vile ameondoka ameenda, imekuwa ni wakati wake wa kuondoka. Nasi kwenye tumebaki tujiulize kwamba wakati tunapoondoka tunaondoka kwa njia gani? Tutengeneze njia zetu. Mubarikiwe. Mimi ni Naomi Molenje.
Praise God. Praise God again. Jina langu ni Irene Molenje. Mimi mama alioleka kwetu nikiwa form 2. Papa laid a very strong foundation. Kwa hivyo wakati alikufa alituachia hao watoto na mama. Kwa hivyo we are the Molenjes and I'm stressing on that. Let nobody come from outside to separate us. Nimetoka mbali Emwaya kuja kuomboleza na ndugu zangu na dada zangu, kwa sababu huyu ni mama wetu, na she inspired me when she became a teacher. My dad took her to college with my mom, and she was a role model. So I also became a teacher. I'm now retired but not tired. Nataka kuambia ndugu na dada zangu, we are there for you. I was very happy when you came to condole with me when I lost my husband. Hiyo ndio sababu nimekuwa hapa kwa hii milima, upepo wote na baridi yote ya usiku imenikula na nitazidi kulala hapa. Kwa hivyo nyinyi ni wetu, console us, we are there always. Tena mama yuko hapa kwenu. Nimeshukuru sana kwa wote ambao mmeacha kazi zenu, wahubiri mmeacha maboma zenu, wanafarasi kutoka Bushu mmepanda pikipiki, magari kuja hapa na pande zote nne. Sio ya kwamba sisi ni wazuri, bali ni Mungu mwenye ametembelea ndani yenu. Nasi tutende mema, tutaonana na mama. Mama, rest in eternal peace. Thank you.
Je, umewahi sikia waliochimba kaburi wakisifiwa katika mazishi? Na je, umewahi jiuliza kwa nini yeyote aliyefariki husifiwa tu ila tabia zake hazianikwi? Ungana nami katika awamu ya pili ya habari hizi upate uhondo zaidi. Sammy Shionga, kaunti ya Kakamega.